Wengi wanaingia kwenye ndoa wakiwa hawana madhabahu.
A lot of people enter marriage while they do not have an altar.
Wengi wanaingia kazini wakiwa hawana madhabahu.
A lot of people enter into work while they do not have an altar.
Ndiyo maana ufalme wa shetani unawashambulia.
And that's why the kingdom of darkness attacks them a lot.
Yesu akasema, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu hayatalivunja.
Jesus Christ said, and on top of this rock, I'm going to build my own church, and the kingdom of darkness will never be able to overrun it.
Na ndiyo maana unaona mpaka siku ya leo hakuna mchawi anayeweza kuliloga kanisa.
And that's why you see until today, there no any witch doctor that is capable to bewitch the church.
Anaweza kuloga watu, lakini hawezi kuloga kanisa.
They might bewitch a person, but they cannot bewitch the church.
Na wewe ukiokoka, na wewe ukiwa na madhabahu ya Mungu aliye hai, yaani neno liko ndani yako, Roho wa Bwana yuko ndani yako, imani iko ndani yako, hakuna mtu anakuloga, hakuna uchawi unakuja juu yako, hakuna anayeroga biashara yako, hakuna anayeroga ndoa yako, hakuna anayeroga familia yako.
And when you're born again too, and when you have an altar too of the living God, the word of God is inside you. The Spirit of God is inside you. Faith is inside you. No one can bewitch you. No witchcraft can be upon you. No one can bewitch your business. No one can bewitch your marriage. No one can bewitch your family.
Yakobo akaendelea kuchunga ng'ombe.
Then Jacob kept on taking care of the flocks.
Zikienda kunywa maji, Biblia inasema alikuwa anabeba fimbo.
And when they got to drink, he used to carry a stick.
Akiona tu hii ng'ombe inakaribia uzao, anaipiga fimbo namna hii.
And when they see this cow is about to give birth, then he strike it like that.
Anasema, napiga fimbo kama tulivyoagana Bwana, kama tulivyoagana Bwana.
Then he say, yes, strike this as the way we agreed, oh God. As the way we agreed, God.
Anasema ile ng'ombe ikizaa inazaa yenye mabaka.
And that cow, and when it gives birth, it gives birth to the animal that is colored.
Maana walipatana mshahara ni ng'ombe zenye mabaka, na hizo zenye mabaka zilikuwa hazitokei.
Because you agreed on salary, that it is the cows that are colored, and the ones that are colored, they were not happening a lot of time.
Usicheze na mtu mwenye madhabahu, madhabahu ya Mungu aliye hai.
Do not joke with the person with an altar, an altar of the living God.
Na ndio maana Biblia ikasema hakuna uganga wala uchawi juu ya Yakobo.
And that's what the Bible says. There is no or enchantment upon Jacob.
Kwa nini Yakobo harogwi?
Why Jacob cannot be bewitched?
Yakobo harogwi kwa sababu walijenga madhabahu Betheli.
Jacob cannot be bewitched because he had an altar in Bethel.
Na wewe leo hii ukijenga madhabahu hautarogwa, hautachezewa.
And you today, when you build an altar, you won't be bewitched. You won't